Najua umekata tamaa ya kwamba sitazaa, lakini nakupa habari njema siku ya leo.
Ndugu yangu.
Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Hujambo? Karibu katika kipindi hichi kifupi ili tushirikiane katika hili neno la Mungu. Hebu tuende katika kitabu hichi cha Wafalme wa Pili. Tuanze tu hapo mlango wa 4, tuje kifungu cha 8. Kinasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunami, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Huyu ni Elisha. Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite naye. Kamwite naye. Alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, ninakupa siri fulani ambayo hii siri ni ngumu watu kuifata, lakini ndiyo siri. Yaani kuna mambo ambayo hapo ulipofika wewe huamini kwamba unaweza ukayapokea tena. Kuna mambo ambayo hapo umefika ukitazama na ukijiangalia hata hutarajii kabisa kwamba yangeweza kukupata, lakini kunao uwezekano ya yale uliyokata tamaa nayo kupatikana. Huyu mwanamke alikuwa na akili, alikuwa na ufahamu, kisha alikuwa na hekima, kisha alikuwa na maarifa, na hata Roho wa Mungu pia alimsaidia. Alipoona huyu mtumishi mara kwa mara anapanda yeye na mtumwa wake kwenda huku juu, yeye akamtazama kwa makini sana, lakini Bwana akamsaidia kujua kwamba mbona huyu mtu mume anapita hapa, yamkini mume wangu huyu ni awe mtakatifu wa Bwana huyu, hebu tumfanye asipite hapa, asipite hapa, tumtengezee kitu kidogo hapa kanyumba, tumzuie hapa. Nakwambia wewe mtazamaji, zuia mtumishi wa Mungu vizuri, ana uwezo. Ni yeye mtumishi wa Mungu aliyepewa karama na Mungu akutamkie neno.
Na kukutamkia neno ili uyapate yale ambayo umeyakatia tamaa, ni sharti huyu mtumishi wa Mungu umzuie. Huyu ndiye Mungu aliyemchagua kwamba akutamkie neno ili wewe upate kile ambacho ulikata tamaa nacho kwamba usingekipata. Mpendwa, hii ndiyo siri tu na njia ya kipekee ya kuweza kutendewa yale ambayo umekata tamaa nayo. Maana Mshunami huyu mwanamke alikuwa hakika haamini ya kwamba siku moja angezaa. Hakika alikuwa haamini hivyo. Lakini tazama hii njia aliyoitumia ya kuweza kumzuia mtumishi wa Mungu na kumtengezea mema na kumkalisha pale nyumbani kwake, kugharamika kwa yeye, na akafungua mambo ya kumsitisha ajabu. Maana alipoambiwa sasa mimi nimemaliza kazi hapa, Elisha ninatoka, hebu Gehazi kamwite yule mwanamke. Akaambiwa nikufanyie nini wewe sasa hivi? Maana umenitunza vyema. Yeye akasema mimi niko kwetu, sina tatizo lolote, ni tajiri kwanza, sina chochote kwa mimi, basi hati uniombee. Je, nikuombee kwa amri jeshi? Asema hapana, mimi sina wasiwasi. Lakini Gehazi yule mtumwa wa Elisha akamwambia yule Elisha, huyu mama hana mtoto. Basi Elisha akamtamkia neno yule mwanamke akasema, mwakani kama hapa tena wewe utapokea mtoto mwanaume. Huyu mwanamke hakukubali kabisa, alisema we mtumishi wa Mungu, usimwambie mjakazi wako urongo, ninajua ile haliwezekani. Elisha akasema, mimi naondoka naenda zangu, lakini nimesema mimi kama mtu wa Mungu kwamba mwakani kama majira haya utapokea mtoto. Ninakutamkia kwamba kama ulikuwa umekata tamaa kwamba mimi sitapona, kwamba mimi siwezi kukaa nyumba nzuri, siwezi kupeleka gari, siwezi kuwa na mashamba, hebu nakwambia siri ni kwamba kile kidogo ulicho nacho mzuie mtumishi wa Mungu aliyepewa karama na Mungu na muweke vizuri, akutamkie neno nawe utafunguka. Ningependa kukutamkia neno siku ya leo na kwamba ubarikiwe na Bwana, ufunguke, upate kile ambacho ulikuwa wewe hukitarajii wakati utakaposimamia huduma hii inayoendelea. Bwana akubariki kwa wakati huu ambao tunaagana. Mtane tena wakati mwingine, na namba yangu ya simu nimekwisha kukuambia, niko hapa sehemu za Tezo Kaireni. Hii ni Kenya Coast hapa Kilifi, na ni Tezo tu. Ukitafuta Chimbiriro Pentecost Church utanipata. Njoo tushauriane na ufanye hivyo ambavyo nimekwambia, nikutamkie neno nawe ufunguke na usitaajabu, yani ushangae. Barikiwa na Bwana Mungu akubariki, tendee makuu, maana Mungu ni mwema na anakupenda. Neno la Mungu li hai